Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, tusifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Jamani, nimewaita mara moja na sitaki hata nianze na salamu. Jambo nililowaitia ni kwamba huko barabarani sio mwenyekiti, sio mjumbe, anatulalamikia sisi humu ndani. Juzi juzi tu aliniambia nikuwafikishie ujumbe, lakini kutokana na majukumu yangu yako mengi nikashindwa. Leo hii narudi ananikumbushia, jamaa, watu wanalalamika humu ndani kwako. Nikamuuliza wanalalamika nini? Kuna uwizi uliotokea wa kuibiwa kuku? Akanambia hata bora ingekuwa watu wanaibiwa kuku ingekuwa afadhali kuliko kelele zinazotokea humu ndani. Jamani, mnaziacha vipi hizi kelele humu ndani?
Mume wangu, yote umeyatakaye kuwaleta hawa mashetani humu ndani.
Wewe koma wewe.
Kafe Dodoma.
Yaani unajua nimekuchoka wewe. Yaani kila unapoongea kituo kinakuwa mimi. Kila unapoongea kwa nini kituo kiwe mimi? Nimekuchoka dada, watakiwa uwe na heshima na adabu. Lazima mtambue na mimi ni mke, na haki ya kuongea na haki ya kusikilizwa.
Koma wewe, mimi naweza kana mdogo kama wewe. Dada yako tumetoka uko moja.
We mzee, si unamuona mwanao?
Wewe mzee unamkokea moto.
Unamwona? Yaani wewe lazima unisikilize, mpumbavu mkubwa. Wewe mwenyewe pia
Nimesema kelele humu ndani. Nimetoka kulizungumza sasa hivi. Majirani wanalalamika kwamba mnawapigia kelele, mnawasumbua.
Watu ni achoyo bwana wewe. Ah, swaje na hao wapige kelele.
Yaani hili ndio lizungumzo ndio wakanya ndio mnaliendeleza mbele yangu. Alafu mbaya zaidi hamna hata heshima humu ndani, si mna wali. Si mna wazazi humu ndani.
Ila bwana Mwamu, hizo kelele ni nzuri kwa sababu hapo hutopata shida kununua redio.
Angalie komwe lake lile. Kaoni.
Manake humu ndani jinsi kulivyo. Yaani tumekuwa kama tupuudia watoto. Yaani kama Temeke, unasema sio Temeke, kama Muhimbili, sio Muhimbili. Maana kila mtu pa, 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 pa. Hapalaliki mchana, hapalaliki usiku. Na shida kazi nyingine hiyo inakuja. Na tumeshaisikia haya tukichanganyika hao na sisi.
Sasa mimi nimeshalizungumza hili, nimesema sihitaji kelele. Endapo mtaendelea na kelele, mtaondoka wote humu ndani.
Kelele Uganda, makelele Uganda.
Sasa baba, mimi nimekuita hapa baba, mimi nina shida. Shida yangu mwana, niko naomba shilingi 15,000 unisaidie. Ina maana kuna jambo kidogo limenikwamisha. Kwa hiyo ninaomba unisaidie shilingi 15,000 tu.
Ha? We mzee wewe. Kwa mimi mmenigeuza mimi benki mwilini mwangu, si ndio?
Sio benki.
Faza, juzi si nilikupa mzee kwa mtangaze. Si juzi nimekupa shilingi 15,000 tulikuwa tumekaa sebuleni pale. Na leo tena unataka 15,000.
Sasa baba, shida haziishi. Shida haziishi, kila siku shida zipo.
Mzee umezidi. Umezidi mzee. Mimi sina shilingi 15,000 kukupa wewe. Tena sio 15,000, sina chochote cha kukupa wewe. Naomba niache nikapumzike. Sina hela leo. Ishie ile niliyokupa juzi. Na hata ukitaka kunipa radhi wewe nipe tu radhi yako. Nimechoka maana nikizungumza sina kitu unanitishia kuvua tu mzee. Lakini mimi sina.
Huyu mtoto huyu sasa hivi kuna maswala wake zake wanakaa naye chini wanamwambia. Manake naona sasa anavuka mipaka, Hata baba yake kumthamini amthamini, hata kunijali anijali. Kwa 15,000 namshinda huyu kunipa mimi. Hata ningetaka 30,000. Sio kumshinda yeye kunipa mimi. Hii nyumba imekatengeneza shilingi ngapi? Eh? Nyumba hii imetengenezwa shilingi ngapi? Shilingi 15,000 washinda kunipa mimi. Eh? Hivi jamani, kweli jamani? Ndio watoto tulivyowalea hivi? Ah!
Mke wangu, nimekuita hapa kwa kitu hiki kimoja, na hapa naona tuko wawili tu, sawa? Baba yako ananichosha, tena ananichosha kweli kweli.
Baba yangu, baba yetu.
Aya, baba wetu ananichosha.
Hakuchosha nini?
Mke wangu, vizinga vinavyopigwa mwanangu vimepitiliza. Vizinga, yani namaanisha yani vihela vidogo vidogo. Sasa hivi kaniletea mtindo sio tena 1200, sasa hivi ni 15,000. Kila akiniona baba naomba 15,000.
Sawa sawa anavyokufanyia. Nilipokuambia ubadilike na tabia zako mbovu, hayo ndio mabadiliko nilikuwa nahitaji. Na hasa kipindi hichi ndio kilikuwa muhimu sana cha kuonyesha wewe kwamba wewe ni mwanamume ambaye uko tayari kubadilika. Lakini ukaamua kuongeza familia, baba yangu naye akaja, wacha akuchune. Anachokitaka baba yangu mpe. Kama hajakuomba wewe, amuombe nani?
Sawa, uko sahihi, aniombe mimi hata kuombe pia mwanae. Lakini sasa mama, mke wangu, hivi tunavyoishi mundani na familia iliyokuwa hii, ni kweli niendelee kutoa hela nje?
Kwani unatoa nje unatoa ndani? Wewe usinichoshe mimi. Mimi na mambo yangu ya kufanya. Umenielewa?
Kwa hiyo hivi vihela vinavyotoka baki ambavyo havina matumizi ya ndani, unaona ni sahihi?
Sahihi.
Ukija kuniuliza ya matumizi, nilikwambia sina, usinilaumu.
Mimi nishakuzoea. Labda huyo shetani wako ndio hajakuzoea. Afu nisikilize. Wewe ukiweza muhudumie yule babako, hutaki kumhudumia, utajua jinsi gani ya kufanya. Usinishughulishe.
Kwa hiyo unanipuuzia, si ndio? Ah, haiwezekani. Yaani nitoe matumizi sehemu tatu. Mke nimhudumie, huku nihudumie, baba na pia nimhudumie. Ah, hilo mwanangu, Najua cha kumfanya, ataondoka, nitamkomoa. Haiwezekani.
Allahu Akbar. Ah. Die. Kuna nyimbo, asante, kuna nyimbo moja ya taarabu.
Karibu.
Inasemaje? Usimuone mwembamba ukamtia dosari. Wembamba si ugonjwa uone wake mwili. Leli ni nyembamba twende na safirie. Kitikio chake sasa.
Maana yake kwanza.
Malavu dafi kiwa mke na mume na kila mtu akiwa na mpenzi wake.
Makubwa.
Ah, sio makubwa. Ina maana mpaka hapo nilipofikia, we si mtoto mdogo. We ni mtu mzima na unaelewa nini maana wa wimbo. Yaani ndani ya moyo wangu nimekufa, nimeoza,
Toba.
nimeharibu. Sikiliza mama, mimi naitwa tupa tupa kupata kuna Mungu. Yaani mimi naitwa tupa tupa kupata kuna Mungu. Hakuna toba, nipo nyanga nyanga. Yaani kama asali. Yaani tunasema nataka kulipata lile kopo lake. Maanake nilionjeshwa mkononi nikaona hainitoshi. Sasa hivi nipate kopo lake.
He. Ama kweli usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya Firauni.
Na ukistaajabu Firauni ndio balaa. Maanake haujui Uislamu, ajui dini.
Na hata msikiti na kanisa ulijua.
Hata imamu alipokaa hawezi kumuelewa kama anaangalia huko au anaangalia huko.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani iko chachu cha wote, sio peke yangu.
Kwa hiyo kwa maana unasema hivyo mimi nimekosea.
Hivi mwenyewe unavyojiona uko sawa? Kwanza usichokijua, kumbuka huu ni mwezi wa Ramadhani. Na watu katika ibada kubwa sana. Hata sijui nisemaje.
Yaani ina maana tuongee katika mwezi wa Ramadhani watu hawapendani. Wanapendana mwezi wa kawaida wa kula mchana, kwa sababu ule mwezi wa kula mchana Mungu naye kenda likizo.
Hata huo pia kwenye dini yetu hauruhusiwi, kwa sababu anakuambia katika aya za Mwenyezi Mungu kuna aya inasema wala takrabu zina, na wala msikaribie zina. Yaani kuikaribia sio kuifanya tu, hadi ile kuikaribia kwenyewe pia imekataza, si mwezi wa Ramadhani, si mwezi wa Shabani.
Wala takarabu zina, msikaribie wala msifanye. Hivi na hawa wanaochukuana wanaenda majumbani kwao, wanajifanya kutoleana barua, kwanza wanakaa, wanazaa mitoto miwili, mitoto mitatu, alafu wanakuja kufunga ndoa. Huu mwanzo wake wanaanzaje?
Kwenye dini haipo. Yote ni makosa.
Ila kibinadamu ipo.
Kwani wewe unaashiria nini haya maneno?
Sasa sadaka hapo sasa ndo nilipopata. Mkubwa mzima unaelewa zuri na baya. Yaani kwa maana nakwambia mimi nimekupenda ndani ya moyo wangu, nataka kuwa kuishi na wewe pamoja.
He. Na huyo mkeo humo ndani?
Swala la mke wangu wewe alikuhusu kwanza, mimi nilishamuacha zamani yule.
Mbona mnalala chumba kimoja?
Chumba kimoja sio tatizo, hata mtu na kaka yake wanalala chumba kimoja. Sio mimi kulala na yeye chumba kimoja. Je, tunalala chumba kimoja, umekuja kutuangalia na kitanda tunalala kimoja? Mule kuna kitanda cha chini na juu. Yeye akilala chini, mimi nalala juu. Bibie, nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio tupatupa kupata kuna Mungu. Yaani mimi nilivyokwambia, kama tutakaa vizuri tutaelewana, mimi na wewe tutaishi. Takupa mashamba huku hakuna mtu saizi, wala usibabaike. Ndio maana nimekaa tujitawale, tujiachie. Mashamba haya takupa wewe. Na kule sasa sio mashamba, na mashine za kusaga. Kule mimi nina gari hizi mbili na trekta moja. Ile trekta kazi yake kutoa mshamba nani mpunga shambani, inatoa mahindi, inatoa korosho, inaleta wapi? Kijijini. Inatoa shamba, inaleta kijijini. Njoo mama ule raha pale mjini pale. Na meza hizi. Kila siku nakwenda Vingunguti, naenda kuchukua makende ya ng'ombe, makende ya mbuzi na ngozi. Vijana tuna wanafanya kazi, wanaenda kuuza. Kwa hiyo mama, mimi ngozi nauza za ng'ombe, makende ya ng'ombe, ya mbuzi, maziwa ya mbuzi, maini. Kwa hiyo nakwambia hivi, hapa kwangu umefika mama, raha zipo hapa. Usishangae ukizubaa mwana unakuta si wako, lakini huyo mwana anataka wewe wako. Nga! Oh. Unamlea.
Kwanza sikia nikwambie kitu.
Na?
Yaani kwanza sikupendi.
Eh?
Halafu ya pili katika, yani hauna mvuto wowote kwangu. Yaani katika nafsi yangu haupo kabisa. Yaani sikupendi kama sikupendi tena sikupendi.
Mama yangu.
Unajua sikupendi kama maji yale yalikuwa barabarani ambaye ya mwaga shombo.
Ha. Hey. We mama,
Mamako nyumbani alokuzaa.
bahati unaipoteza hiyo. Eh. Kama nimepigwa na tembo. Ai. Kwanza hata mimi mwenyewe nilijikanyaga tu. Mwanamke anakwenda mbele kama anarudi nyuma, mwanamke sura kaa kisigino, wa kazi gani? Wapo kibao bwana wazuri kuliko wewe bwana. We vipi? Hivyo kukwambia mimi tena ni mwenye pesa zangu kanona mimi tena kajiona unalinga. Nenda kwa walingi hao hao nje wasiojua hao. Sio mimi.
Kwanza nimemdanganya vitu kibao wakati hakuna lolote. Angeingia tu katika 18 afu ange mimi mwenyewe hapa nilipo hapa na palasa palasa. Nimekuja ni palasa 15,000. Hivi sasa hivi namsubiri mkuu wangu atoke kuoga, kija hapa nipe 5,000, niende kwenye kahawa pale nikanywe kahawa na nikale karanga, basi biashara.
Oh. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, usifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Sara ya mwili na mdomo, maneno machafu kwako yasitoke. Unajifanya ujali, unazini, unakula tena mchana kweupe. Sote turudi kwa Baba, kesho kiyama atupoke. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Huu ni mwezi wetu, ya Ramadan, ya Ramadan. Katuletea Mola wetu, ya Ramadan, ya Ramadan. Mwezi wa toba, wa toba, wa toba. Ya Ramadan, ya